Yetu nimkaribishe imamu wetu Sheikh Omar kwa ajili ya dua ya ufunguzi na kuwakaribisha wageni wote mlioalikwa hapa. Karibu Sheikh Omar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati al-qabuli wa tamami kulli sul ila hadratina bi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana wa anta at-tawwabur rahim ya man la yahtaju al-bayan wa tafasir hajatuna ilayka shay'un kathir anta alimun biha wa khabir.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika hatuna budi sote kwa ujumla kupeleka shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutupa nguvu ya kutukusanya katika mkusanyo huu. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa na matarajio basi amewaondoa duniani hawapo, lakini wapo wale ambao walihitaji kwamba wafike, lakini kwa dharura mbalimbali zimewafanya kwamba wasifike. Lakini wapo ambao hawajafikiwa na fikra hii ya kuweza kukusanyika mahala hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote ambao walikuwa na matarajio ya kufika, Mwenyezi Mungu awapeleke katika sehemu nyingine nzuri badala ya hili. Ama nimesimama mbele yenu kama kiongozi wenu katika mazingira haya, imamu wa msikiti huu, kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wetu ambao wamehudhuria katika jambo hili. Mbele yetu kwa hakika tunaye shekhe wetu Dr. Abasi mwana wa Mshauri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri kwa kutoka huko alikotoka kwa ajili ya kufika katika sehemu hii tukufu. Mwenyezi Mungu awalipe wote. Lakini pia tunaye kadhi wetu wa Mbeya Sheikh Hassan Ibn Mbarazi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amemuongezea cheo Alhaji. Mwenyezi Mungu amjalie hija yake iwe ni mabrur, iwe ni hija iliyokuwa na mafanikio makubwa, na Mwenyezi Mungu amuingize peponi kwa ridhaa yake. Lakini pia tunaye shekhe wangu, shemeji yangu Sheikh Abdul Qadir ametoka huko kwa ajili ya kuja katika sehemu hii. Mwenyezi Mungu amlipe kheri na kila kitu kiwe kizuri kwake. Mwenyezi Mungu awajalie waliofika hapa. Lakini tunaye mzee wetu, baba yetu mzee Mwampulo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri, amekuja mapema sana hapa na akawa anazunguka huku na kule akiangalia vijana wake. Mwenyezi Mungu atulindie mzee huyu, aendelee kumweka katika mji wetu tupate istifada kwake. Lakini pia tunaye katibu wetu wa madrasa Mwalimu Juma. Mwenyezi Mungu amlipe, tangu lilipoanza jambo hili kuratibiwa mpaka sasa hivi limefikia, basi aendelee kuweza kumtunza. Lakini pia tunaye amiri wetu Abdul Malik almaarufu Upete, naona simuoni lakini yupo katika makawanda haya, na alikuwa namuona anavyozunguka kufanya haya na yale, kuweka mazingira yawe mazuri. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini sambamba na hapo tunaye mwalimu wetu wa madrasa Ustadhi Mlawa, Muhammad Mlawa. Mwenyezi Mungu amlipe kheri katika kuratibu hili na likafikia kwenye hali hii. Tunaye ustadhi wetu Ahmad Muhammad almaarufu Koyoga ambaye mnamuona anazambaa zambaa huku na kule, ndio walimu wetu katika madrasa yetu. Tunao wageni waalikwa akiwepo Sheikh Ustadhi Shaaban ambaye ametoka huko. Alipoambiwa taarifa hii basi hakutengeza ajizi, bali alifika katika sehemu hii. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Lakini tunao pia waumini wa msikiti wetu huu ambao wapo, Wazee wetu, shekhe wangu ametoka kule kabisa juu kabisa Uyole ya kati kule sehemu ya katikati huko kufika katika sehemu hii. Lakini mbele yetu pia tunao wakina mama ambao wamekuja wakiwemo na amirati wao Mama Khadija almaarufu, pamoja na waumini wote ambao anao huko mbele, ambao kuwataja wote itakuwa ni mtihani mkubwa, na yule ambaye kwamba hajatajwa basi asione kwamba kwa nini sijatajwa, kwa sababu watu wa elimu wapo wanasema kuna lamul qamaria na lamu shamsia. Lamul qamaria hudhihiri katika kutajwa kwake na lamul qamaria haidhihiri kutajwa kwake, lakini kutokutajwa si kwamba haipo, kwa sababu kuondolewa neno hilo alifu na lamu ambayo ni washamsi, tayari hapo sehemu imekosa ile maana yake. Kwa hiyo kule kutotajwa wengine basi wasione kwamba shekhe mbona hajatutaja wengine. Wote tunafahamu uwepo wenu, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri katika yale ambayo yamewafanya kwamba mtoke huko na nia thabiti. Kinachotakikanwa kila mmoja wetu atege sikio katika haya ambayo yatahudhurishwa na mashehe wetu ambao wako mbele yetu, na wala tusiwaone kwamba tunawazoea, kwa sababu mwanadamu ana mazingira ya kumzoea mtu, na maneno ya Mungu hayatakiwi kuzoeleka, ila kila neno likitolewa uone kama ndio jipya kwako, kama ilivyo Suratul Fatiha, kila siku watu wanaisoma katika swala, lakini haifikii wakati kwamba wakasema nimeichoka leo. Na ndivyo ilivyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muumini thabit ni yule ambaye kwamba atakaa katika hali ya kusikiliza kwa umakini, akitoka hapo basi afanyie kazi kwa umakini mkubwa. Pale ambapo anaweza kufanyia kazi jambo hilo alifanyie, na kama hawezi basi kuna mwingine anaweza, basi amshawishi kufanya, ili iwe ni sababu ya kuweza kufikia lengo la Uislamu wetu. Allah tufanikishe katika hayo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni, karibuni, hadhara ni yenu.
Katika kuleta mabadiliko. DJ, niletee shekhe huyu.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Mheshimiwa Dr. Abbasi Juma Mshauri, mkuu wa kitengo cha sheria Mbeya na katibu wa baraza la mashehe mkoa, ndugu yangu Dr. Abdul Kadir, mudir wa Sabili Foundation na mhadhiri wa chuo kikuu cha Marwa tawi la Mbeya, ndugu yangu Sheikh Omar, imamu wa msikiti Idhar na mwalimu mkongwe jijini Mbeya, mzee wangu mzee Mkulo, wazee waliotulea Soweto, hatimaye tukapata kukua na leo tunaweza kusimama mbele za watu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Ndugu zangu waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, binadamu tumetofautiana kama vilivyo vidole hivi. Vidole vyote vina umuhimu katika mkono na kwa binadamu mwenyewe, lakini vidole haviko sawa kwa urefu, hata wakati mwingine unene. Kimoja kuwa chembamba haina maana kwamba hakina umuhimu kwa mtu, na kingine kuwa kinene haina maana kwamba chenyewe ndio muhimu sana na vidole vingine havina maana. Na ukitaka kulijua hilo, Endapo mtu anakuwa hana kidole kimoja, mathalan kimekatika hiki, utamuona anavyohangaika kushika vitu, hali ya kuwa kidole hiki ndio kidogo kuliko vyote, lakini mambo mengi atashindwa kuyafanya kwa sababu tu ana tatizo, mkono wake una upungufu wa vidole. Lakini ajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo aliishi hivyo tu. Hata vidole vikizidi vikatoka katika kawaida, mtu anakuwa na vidole vitano, ikatokea viko sita sasa, basi utaona anapata tabu ukilinganisha na yule mwenye vidole vitano. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwamba binadamu nasi tuko hivyo. Kuna baadhi ya binadamu wajinga, na ujinga sio tusi, upumbavu ndio tusi. Kuna watu ni wajinga kwa maana hawana elimu. Kuna watu wana elimu kubwa sana. Kuna watu ni maskini sana. Kuna watu matajiri sana. Kuna watu wana vyeo vya juu, na kuna watu hana cheo hata kimoja. Lakini hawa wote ni binadamu, na kila mtu ana umuhimu. Anapokuwa hayupo yule mtu mmoja ambaye pengine ni maskini, utaliona pengo pale. Takupa mfano mdogo. Kwa mfano, katika familia ya watu wamezaliwa watu saba, halafu wote wamesoma, lakini katika kutafuta ajira pengine mmoja akakosa. Kila akitafuta ajira anakosa. Wale wengine wana majukumu, mwingine sijui ni daktari, mwingine muhasibu, mwingine mkurugenzi na kadhalika. Na hili jambo limetokea fi'lan Soweto. Halafu kuna yule mwingine hana ajira. Kutokana na kukosa kwake ajira, linapotokea jambo la dharura, yeye ndio anakuwa mwepesi. Takbir, takbir. Huwezi kumtoa katibu mkuu Wizara ya Afya aje kumwangalia baba kwa sababu anaumwa. Atakachofanya atatuma tu hela. Lakini yule maskini ya Mungu mwenzangu na mie anakuwa na nafasi ya kuja kumwangalia baba na kumhudumia, na akimaliza anaondoka. Akisikia kaka yake anaumwa, mkurugenzi sijui wa wapi, anayo nafasi ya kwenda kumwangalia, kuzungumza naye na kumsaidia kile kinachotakiwa. Kukiwa na jambo sijui kuna shamba letu linavamiwa kule kijijini, hawa madaktari hawana nafasi, atakayetumwa kazi hii ni huyu maskini ya Mungu. Janauliza, huyu maskini ana umuhimu hana umuhimu? Hadhira au hatuko pamoja? Insha inna lillahi. Nauliza, huyu maskini kwenye familia hii ana umuhimu hana umuhimu? Ana umuhimu. Sasa tuje jambo fiilan limetokea Soweto. Dada mmoja wakati mimi nahamia Soweto, alikuwa pale Soweto anashona nguo. Kaka yake mmoja ni meneja Dar es Salaam. Kaka yake mwingine mkurugenzi wa halmashauri Iringa, na mwingine sijui yuko wapi mkurugenzi. Baba yao anakaa Soweto. Wameishi na yule mzee wakiwa wanamhudumia. Binti hajaolewa, yuko pale anashona. Kupitia jambo lile, yule baba akaja akafiwa na mkewe. Inna lillahi, inna lillahi. Alipofiwa na mkewe, Mwenyezi Mungu akaleta kadari yake. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Mwenyezi Mungu akampiga stroke. Inna lillahi, inna lillahi. Kupitia stroke ile, wale mameneja na wakurugenzi hawezi kuacha kazi waje huko. Ikawa binti ndio anampeleka uwani, anamsaidia babake. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Basi yule binti amefanya hivyo. Alikuwa anakuja kwangu Nampa mawaidha, namshajiisha kwamba hili unalolifanya Mwenyezi Mungu atakulipa. Na Mungu alikuchelewesha we kuolewa ili umsaidie babako. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Alikuchelewesha Allah kuolewa. Manake wengine wasipokichelewa kuolewa wanasema nina mkosi. Sio mkosi. Mungu anafanya anachotaka. Sasa kilichosikitisha, tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Kilichosikitisha, yule binti Allah akaja kumchukua na afya yake. Mzee akabaki Soweto. Mzee akabaki ana watoto maofisa tu. Hana kabwela hata mmoja ambaye kabwela yule angeweza kumsaidia. Katangulia kufa mkewe, alafu anakuja anakufa binti yake. Tulilia Soweto pale kana kwamba sisi ndio tumefiwa. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kwamba sasa mzee Mungu ameamua kumwadhiri. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu Waislamu, mada niliyopewa ni kwamba zaka na athari zake katika kuleta mabadiliko. Nimeanza mfano wa umuhimu wa kila mtu, sababu tunakwenda kwenye kuizungumza zaka. Zaka mtu hawezi kuona umuhimu wake kama hajajua umuhimu wa wenzake. Kwa hiyo zaka na athari zake katika kuleta mabadiliko. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam safari moja alitembelewa na Jibril. Na Jibril alayhi salam ni malaika, kiongozi wa malaika, na ndiyo mjumbe wa kupeleka wahai kwa mitume. Sayyidina Jibril alikuwa ana tabia ya kwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa namna tofauti. Kuna wakati alikuwa watu wapo na hawamuoni. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Yani unakuwa na mgeni, wenzio hawamuoni, we unamuona. Kuna wakati Saidina Jibril alikuwa anakuja kwa Bwana Mtume Muhammadin kama binadamu, mtu fulani anayefahamika. Yani kama mmoja wa maswahaba anakuja Saidina Jibril. Kuna wakati alikuwa anakuja Saidina Jibril kwa Bwana Mtume Muhammadin kama mtu mgeni asiyejulikana. Na kuna wakati Saidina Jibril alikuwa anakuja kichwani tu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi amewahi kuja Jibril na Mtume yuko kwangu. Tumswalie Mtume. Naposema yupo kwangu nazungumza na watu wazima. Tefahamiana, sio yuko kwangu amekuja nyumbani, la. Yani yuko kwangu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelewa na Saidina Jibril kwa namna tofauti tofauti. Sasa siku moja Saidina Jibril alikuja kama mtu mgeni, lakini amevaa kanzu nyeupe sana na nywele zake nyeusi sana na haoneshi athari ya safari. Akaja kwa Bwana Mtume Muhammadin akiwa na maswahaba zake, akaweka miguu yake karibu na Mtume, akamuuliza maswali. Yani Saidina Jibril ndio anauliza, wakati katika utaratibu Saidina Jibril ndio mwalimu wa Mtume Muhammadin, kwa sababu yeye anatumwa na Mungu alafu yeye anamletea Mtume. Na hapa tunajifunza kwamba mwalimu wakati mwingine anapowauliza wanafunzi, na awe na tabia ya kuwauliza wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi unaweza kumfundisha ukaamini amekuelewa, kumbe alichoelewa kingine. Inna lillahi. Kama alivyofanya Shaqiqil Balkhi alipomuuliza mwanafunzi wake Hatimil Asam, alimfundisha miaka 40, akamwambia umesoma nini kwangu? Hatim akasema nimesoma vitu vitatu au vinne. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume.
Yule mwalimu akasema inna lillahi, yani miaka yote umesoma vitu vitatu au vinne. Mtihani mkubwa. Kumbe mwanafunzi kasoma kweli. Akaambia, hey, umesoma nini? Moja ya maswali, nitachukua moja tu. Akasema mimi nimejifunza kwako kwamba kuna watu huwa wanakuwa na kitu wanakitegemea, pengine ana biashara anaitegemea, pengine ana mume anategemea, pengine ana kitu fulani anategemea. Lakini mimi nimejifunza kwako kwamba hivi vitu vingine vyote tuwe navyo, lakini wa kumtegemea ni Allah. Takbir, takbir. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Mwenye kumtegemea Mungu. Akasema nimegundua hivi vitu ukivitegemea, unaweza kuwa na mume unamtegemea akafa, unakuwa hamna kitu. Kama yule mzee wa Soweto alimtegemea binti yake, hatimaye binti akafa. Tuko pamoja eh? Unaweza kuwa na biashara ikaharibika. Kwa hiyo wa kumtegemea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Saidina Jibril. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kumfundisha, kumuuliza mwanafunzi baadaye, na ndio Azhari Sharifu zamani wao walikuwa mwanafunzi anapotaka kuondoka kutaharuji, wanafanyaje? Wanakutana mashehe, alafu wanamuuliza maswali. Kila mwalimu anamuuliza maswali, sio yale aliyofundishwa, wanataka ufahamu. Baadaye wanamvisha kilemba, anakwenda anakuwa shekhe. Siku hizi mtu hata hajavishwa kilemba naye ni inna lillahi. Ndio dunia zinabadilika, lakini huko sio tunakokwenda. Tunachotaka kitu kimoja. Sayyidina Jibril akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal Islam? Mtume akamwambia al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kwamba ni kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini vile vile ya pili akasema wa iqama sala, na ya tatu wa itaa zaka. Kwa hiyo mada yetu inazungumzia zaka, na zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu kutokana na mafundisho ya Saidina Jibril kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa zaka ni nini? Zaka kilugha inatokana na neno zaka, maana yake ni utakaso au numuu, ustawi, au swafa, utakaso. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo zaka kilugha ina maana tatu. Ya kwanza ni tahara, usafi, kwa maana zaka inasafisha mali ya mtu na inasafisha nafsi ya mtu. Lakini pili, numuu, ni ustawi, kwa maana zaka inastawisha maendeleo ya watu na inawastawisha watu. Lakini tatu, swafaa, maana yake ni utakaso, kutakasika. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Lakini zaka ni nini katika sheria? Zaka ni fungu maalum linalotolewa kwa watu maalum kwa muda maalum. Fungu maalum la mali linalotolewa kwa watu, kundi maalum la watu, na hii inatolewa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, zaka ni tofauti na sadaka. Sadaka inatolewa na mtu yoyote, kitu chochote, wakati wowote, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa unatoa sadaka nyingi sana, lakini hujawahi kutoa zaka hata siku moja. Na unaweza kutoa zaka hali ya kuwa sadaka hutoi, lakini iliyo vizuri ni kwamba unatakiwa uwe mtoa zaka na mtoa sadaka. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo zaka ni hivyo. Sasa zaka Kihistoria ya dini ya Kiislamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepata utume akiwa na miaka 40 na ameishi miaka 13 Maka na akaishi miaka 10 Madina. Je, zaka alianza kutoa Maka au maswahaba walianza kutoa Maka au walianzia Madina? Ilivyo ni kwamba maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin walipokuwa Maka walikuwa hawatoi zaka, walikuwa wanatoa sadaka na fi sabilillahi. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Walikuwa wakitoa zaka na fi sabilillahi. Zaka walikuwa wakitoa sadaka na fi sabilillahi, sio zaka. Na kule kwa mfano Saidina Abubakar radhiallahu anhu amewahi kuwakomboa watumwa kwa kutoa mali zake ili wawe huru. Lakini mfano Bi Khadija alikuwa akitoa mali zake kwa ajili ya kuendeleza dini. Kwa hiyo Maka zaka haikutolewa. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, mwaka wa kwanza haikutolewa zaka. Mwaka wa pili, na maswahaba wengi wa kutoka Maka mwaka wa kwanza walikuwa maskini. Mwaka wa pili Mwenyezi Mungu akaamrisha kutoa zaka. Katika Suratu Tauba aya nambari 103 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema khudh min amwalihim, chukua kutoka katika mali zao. Yani achukue mali za maswahaba, sehemu ya mali zao, sio mali zao zote. Chukua mali, tutwahiruhum, uwasafishe, watuzakihim biha, na uwatakase. Lakini ukishachukua hiyo mali, wasalli alaihim, na uwaombee dua. Adduau huwa alibada, as-salatu adua, as-salatu huwa dua. Kwa hiyo waombee dua, hiya dua, waombee dua. Lakini anasema kuwaombea dua hao ndio utulivu. Kwa hiyo ukifanya mambo matatu, ukifanya mambo mawili, ukichukua mali zao alafu ukawaombea dua, wanapata utulivu. Kwa hiyo mtu asiyetoa zaka hapati utulivu. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Mtu asiyetoa zaka hapati utulivu. Kwa nini hapati utulivu? Kwa sababu anakuwa na mahasidi wanayoipenda mali yake, anakuwa na watu wanaotamani, lakini Mungu automatically anaingiza kutokuwa na utulivu katika moyo wake. Mwenyezi Mungu atufundishe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zaka ilianza kutolewa mwaka wa pili baada ya aya hii kuja. Mwenyezi Mungu alipoileta akasema, chukua kutoka katika mali zao ikiwa ni zaka uweze kuwatakasa. Inatakaswa mali. Mali ya mtu inatakasika vipi? Ndugu zangu Waislamu, tuwe wa kweli kwenye kutafuta mali. Wakati mwingine unaweza kusema uongo kwamba hii bidhaa mimi nimenunua bei mbaya, naomba nunua bei hii. Umesema uongo, mtu ananunua. Lakini unaweza kuwa na bidhaa ina kasoro, usimwambie yule ambaye ananunua. Hii ni kitu kichafu umeingiza katika mali yako. Na ndugu zangu Waislamu, kitu kichafu kina tabia ya kuharibu kisafi. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Ukiwa na kitu kichafu ukakichanganya na kitu kisafi, kile kisafi kinaharibika, kinakuwa kichafu. Au kitu kilichooza ukikiweka na kitu kizima, kile kilichooza nacho kinaoza. Mfano, ukichukua samaki mbovu mmoja tu muweke na samaki 40 uwaweke pamoja, hatimaye yule samaki mbaya mmoja anaharibu.
Na ndio utakuta mali za watu wengi Waislamu hazidumu vizazi. Yaani anapata mali yeye, lakini watoto wake hawawezi kurithi. Wakirithi wanaharibu, wajukuu hawaikuti mali. Unaambiwa huyu mzee bwana alikuwa tajiri hapa, lakini watoto zake malofa, maskini ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mali yake alikuwa na mali chafu, na mali chafu inaiharibu mali safi kuwa nayo chafu. Inna lillahi, inna lillahi. Kwa hiyo zaka ni utakaso wa mali. Mtu anayetoa zaka anaitakasa mali yake, na ile mali inakwenda kuwa endelevu, watarithi watoto wake na wajukuu zake. Huwa anatoa mifano, mimi ni mzaliwa wa Iringa, huwa anatoa mifano ya Iringa nilikokulia. Iringa kuna matajiri wakubwa sana wa nchi hii. Wale matajiri wa Arabu tunaambiwa, mibabu yangu akitusimulia anasema kwamba baba yao kina Sheikh Saidi Abri alipoingia Iringa alikuwa biashara yake ni kuuza sukari guru. Baadaye akapanda akaanza kuuza ngozi. Lakini jambo la kwanza alipotia timu tu Iringa, alikuwa analipa maji ya msikiti. Takbir! Wakati huo hajafikia kutoa zaka, hana mali ya kutoa zaka. Baadaye akawa anatia umeme umeingia, maana zamani Iringa misikitini kulikuwa na taa za kandili, walikuwa wanalipa mafuta kwa ajili ya nani? Ya msikiti. Wamekuwa sasa, wamekuwa matajiri, wanatoa zaka mali zao. Sasa hivi unapozungumza familia ya kina Abri, hiki kizazi kilichopo ni cha nne. Takbir! Yaani cha kwanza kimekula mali kimeogelea, cha pili kimepata mali kimeiendeleza, cha tatu kimepata mali kinaendeleza. Sasa hivi watoto wa kina Salim ndio wanashika mali za baba zao. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa hiyo mali safi inakuwa endelevu, mali chafu inakufa. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Kwa hiyo zaka, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba zakatu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume uwatakase na uwasafishe. Na moyo wa mtu mtoa zaka anakuwa hana wahaka na mali. Akizidiwa mali na mtu hapapariki wala haangaiki, na akimzidi mtu mali haoni kwamba yeye ndio bora kuliko mwenzie. Tumswalie Mtume. Hayo ni maneno ya Mungu kwamba uyasafishe na uwatakase. Kwa hiyo zaka Mwenyezi Mungu ilianza mwaka wa pili. Lakini ndugu zangu Waislamu, lazima tujue kwamba zaka enzi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inakusanywa Madina, haikukusanywa Maka. Kwa hiyo utaratibu wa zaka ulikuwaje enzi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Mtume alikuwa na jopo la maswahaba ambao walikuwa wanaitwa umalu zaka. Wale jamaa walikuwa kazi yao kwenda kwa watu ambao wenye zaka, wanachukua wanaotakiwa kutoa zaka, wanachukua mali alafu wanazikusanya. Baada ya kusanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamrisha kwamba zigawiwe zile za mali, wapewe maskini ambao kuna kundi kabisa la watu aina 8 ndio wanapewa zaka. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo zaka. Utajifunza mambo mawili kwenye tukio hilo. Jambo la kwanza, utajua kwamba zaka enzi za Mtume ilikuwa inakusanywa kitaasisi. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Haikuwa mtu mmoja anaenda kujitoa zaka anampa huyu. Ilikuwa ni taasisi inakusanya zaka. Hilo ndo tukio enzi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kulikuwa na watu ambao wanafanya kazi hiyo. Na haya yaliwezekana kwa sababu Mtume alikuwa na dola, alikuwa ndio kiongozi wa serikali ya Kiislamu wakati huo. Kwa hiyo hili lilifanyika enzi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Saidina Abubakar, naye aliendeleza, na kuna watu waligomea kutoa zaka. Saidina Abubakar akasema, napeleka jeshi kwenda kuwapiga kwa sababu wamevunja moja ya nguzo za Uislamu. Tumsalie Mtume. Swali la kujiuliza, sisi ni Waislamu wangapi hawatoi zaka na tunacheka nao? Ni Waislamu wangapi hawatoi zaka tuko freshi tu nao? Na wakati mwingine tunawasifu kweli kweli. Kumbe enzi za Saidina Abubakar, mtu ambaye hatoi zaka anafuatwa kushambuliwa.
Mpaka arejee kwenye Uislamu, kwa sababu zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, twende katika aina za zaka. Zaka ziko aina kubwa mbili. Iko zakatul mali na zakatul fitri. Zakatul mali ni ile zaka inayotolewa kutokana na kufikia kiwango maalumu cha mali. Lakini zakatul fitri inatolewa na mtu siku baada ya mwezi wa Ramadhani, siku ya Al-Idi, wapate maskini na wao wale kama watu wengine. Kwa hiyo zaka ziko aina kubwa mbili, na zaka ya kwanza ni zaka ya mali. Wakati nafika hapa, shekhe wa mkoa alinipigia simu akasema, kadhi uko hapo, naomba katika jambo moja ambalo muhimu wakumbushe watu wa Uyole kwamba kwa sasa hivi msikiti mkubwa umeanzisha kitengo cha zaka. Takbir! Takbir! Tumshukuru sana shekhe wetu kwa kuwa na maono, lakini tusisahau kumshukuru Shekhe Abasi Mshauri ambaye ndio katibu wake, mtendaji wake. Takbir! Takbir! Kwa hiyo kuna kitengo maalum cha zaka. Zaka sio kila kitu kinatolewa zaka. Mfano, una nyumba zako tatu za kuishi, una wake zako watatu, kila nyumba ina thamani ya milioni 80. Je, unaitolea zaka? Hapana. Zaka inatolewa kwenye mali maalum, kwa mfano dhahabu, kwa mfano fedha, kwa mfano mali ya biashara, kwa mfano mazao, kwa mfano mifugo, na ina viwango vyake. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa ndugu zangu Waislamu, zaka sasa hivi Mbeya tunaikusanya kama taasisi kupitia, tumeanzia msikiti mmoja wa barabara ya 8, ambako huko mbele tutakuja kuelekezana nini cha kufanya hata sisi tuliopo hapa tunaweza kutoa zaka. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kwa sababu tumejua kuto kutoa zaka kuna kula mali zetu, kuna haribu mali zetu. Je, kwa kiwango chetu sisi tufanye nini ili tuwe watoa zaka? Tume. Na ndio amali ya dini. Kila amali ina matokeo yake. Kwa mfano, ukiwa unaswali kila siku lakini zinaa unapenda na unaishiriki, hiyo swala yako bure. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Na ukiwa mnatoa zaka alafu umaskini hauondoki, hiyo zaka ina mushkeli. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba zaka ina athar na imewahi kufanya athari kubwa kabisa katika dunia. Na sisi kama tutaamua kuwa tunatoa zaka, kwanza tutaondokana na umaskini, pili tutaziondoa chuki baina yetu, lakini tatu tutaweka mshikamano mkubwa sana baina yetu, kwa sababu tutakuwa tumejaliana na tumeweza kuauniana, kusaidiana na kwenda mbele. Umar bin Abdul Aziz alifanikiwa sana katika kukusanya zaka. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man adaita zakata fakad ataita faradha lahu, yule mwenye kutoa zaka anakuwa amefanya faradhi yake. Sasa unaweza kujiuliza kwamba faradhi ziko nyingi, kwa nini hii imewekewa mabano? Kwa sababu binadamu anaweza kuwa na mambo mengi mazuri, lakini anapokuja kwenye hela yake, inna lillahi, inakuwa mtihani. We hujaona tuna swali na watu hapa wana mamilioni, lakini anapotoa sadaka anatoa 1000. Inna lillahi. Kwa sababu binadamu kwenye kitu fedha, binadamu kwenye kitu fedha ni mchungu. Kwa hiyo ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kutoa zaka yake huyu ametekeleza faradhi yake. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sote sisi tunatakiwa tuanze kufikiria. Na ndugu zangu Waislamu, ukitaka kufanya mambo makubwa, takbir. Ukitaka kufanya mambo makubwa, anza madogo. Unataka kuja kuwa mtoa zaka mkubwa, anza kutoa swadaka. Unataka kuja kuwa mtoa zaka mkubwa, anza kutoa fi sabilillahi. Unataka kuja kuwa mtoa zaka mkubwa, anza kujali wenzio.
Kwa kufanya hivi unaanza kujitengenezea performance ya kuja kufanya mambo makubwa. Juzi tulikuwa na kikao cha Marwa, wakati tunaondoka akauliza mwanafunzi mmoja akiwa kama anatoa maoni, lakini akaweka kama swali kwamba walimu, tunaomba sisi tumemaliza, tunaelekea mwishoni, tunaomba tuwe mnatufanyia semina mbalimbali na nini ili mtukumbushe kile tulichosoma. Tumsalie Mtume. Tumsalie Mtume. Nikamuomba doktori kwamba naomba mimi nijibu. Uongo kweli? Nikamwambia naomba mimi nijibu. Nikasema tatizo kubwa la wasomi sio tu wa dini yetu, hata secular wengi hawajiamini na hawathubutu. Tufahamiane? Wewe umeshasoma, una degree, unataka tena mtu aje kukukumbusha nini sasa? Kakupa skills za kuingia kwenye vitabu, kakupa uwezo wa kukusanya makongamano, kakupa uwezo wa kushiriki semina mbalimbali, kakupa uwezo wa kuomba nafasi za kwenda nje, bado unamhitaji aendelee kukubeba? Inna lillahi. Kujitambua kwako uanze kufanya. Na ndugu zangu Waislamu, nyinyi mliopo hapa, kujitambua kwenu ni kuanza kutoa zaka kwa yule ambaye amefikia. Yaani jiamini, thubutu. Na kama hujafikia kutoa zaka, uanze kutoa sadaka. Tutatoa inshallah. Tutatoa inshallah. Twende katika kumalizia mada yetu kuhusiana sasa zakati katika zama zetu. Ndugu zangu Waislamu, zama zetu tulizopo sasa hivi, zaka hatuwezi kutoa kama alivyokuwa akichukua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kubwa tu moja, hatuna dola. Lakini tuna uwezo wa kutoa zaka na kukusanya zaka kitaasisi. Kwa mfano, kila msikiti unauweza kuwa msikiti kama huu, una watu watano wakulima, zaka zao wanapeleka wapi? Una wafanyabiashara wengine wana uwezo, zaka zao wapi? Kwa moja ya majukumu ambayo viongozi wa msikiti kama hivi Sheikh Umar na wengine, ni wajibu wao kuliratibu jambo hili vizuri, kulitangaza. Wakishalitangaza, watu ambao wanahisi wana uwezo kwa kupigiwa hesabu sahihi, wana uwezo wa kuja hapa na kutoa zaka. Mwaka huu Soweto, takbir, nimerudi hija, nafika pale nakuta gunia 5 za mpunga, takbir, ndani za mchele. Nauliza nini, wanasema Muislamu mmoja akatoa zaka. Sasa hivi tukiwa na watu 10 wakatoa zaka gunia 5 5, tuna gunia ngapi? Ndugu zangu, tuna gunia ngapi? Gunia 50. Kama tuna maskini hohe hahe watatu, gunia moja la mchele shilingi ngapi? Chukua 200,000 tu kwa uchache. Tuko pamoja eh? Tuna gunia 50. Maskini wetu watano, hatuwezi kuwatoa katika umaskini? Tunawatoa bila wasiwasi wowote. Bila wasiwasi wowote. Kwa sababu gunia 50 ukipiga mara 200 tunapata shilingi ngapi jamani, mwalimu wa hesabu? 50 mara 200 milioni 10. Hivi mtu ukimpa, mama mmoja jana ameachika, ananambia nimemuomba huyu bwana anipe 30 mtaji. Hapa Mbeya kuna watu mtaji shilingi 30, anapika uji na anaendesha maisha. Tuko pamoja? Sasa wewe ukiwa na milioni 10 ukawagawia watu watano, watapata kila mmoja ngapi? Huyu ikiwa mtu mwenye 30 anaendesha maisha na mtoto wake, mwenye milioni 2 atashindwa? Ndugu zangu nauliza, atashindwa? Kwa hiyo tayari utakuwa umefanya mabadiliko makubwa katika jamii kwa kuwakomboa watu watano. Na wale watu watano, kama kila mtu ana watoto watatu na mke, hivi watakuwa watu wangapi umewasaidia? Watu utakuwa umesaidia watu watano kila familia, mara tano, watu 25. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo zaka ina uwezo wa kuleta mabadiliko, na zaka katika zama zetu inakusanywa hivyo. Imamu Nawawi anasema kwamba zaka kama dola haipo, watu wazipeleke zaka kwa mashehe, yani kwa viongozi wa dini katika eneo lao. Uthaymin, Shekhe Uthaymin, Yeye anasema kwamba ikifika zama ambapo zaka haipo, yani hakuna taasisi au hakuna mtu anayeaminika, yule mwenye zaka amtafute mtu ampe zaka. Takbir! Na zaka, ndugu zangu Waislamu, sio suala la dola, ni suala wakati wowote, wajibu wake hauanguki. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuyasema hayo, naomba nipitie kwa muktasari mazungumzo yangu yalikuwaje. Sehemu ya kwanza kabisa katika pointi zangu nilikuwa nazungumzia zaka ni nini. Zaka ni fungu maalum kutoka katika mali maalum, wanapewa watu maalum kwa muda maalum kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukaangalia zaka historia yake ikoje. Zaka imeanza kugawiwa mwaka wa pili Hijiria, Mtume akiwa Madina. Tumeangalia aina za zaka, tumeona kuna aina kubwa mbili za zaka. Kuna zakatul mali na zakatul fitri. Tukaja tukaangalia jambo jingine kwamba utaratibu wa zaka enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwaje. Tukaona alikuwa anakusanya yeye kama dola. Lakini tukaangalia sasa hivi tunatakiwa tukusanyaje. Tukaangalia ni katika kipindi gani zaka iliwahi kufanya maajabu makubwa. Tukaona kipindi cha Umar bin Abdul Aziz mwaka 99 mpaka 103. Baada ya hapo tukaja kuangalia kwa kifupi faida za zaka. Nimalizie kipengele hicho. Zaka, ndugu zangu Waislamu, ina faida kubwa. Faida yake ya kwanza ya zaka ni kwamba zaka inamtakasa mtoaji, anakuwa hana wahaka wa kupenda mali kupindukia. Mali zinavutia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya kwenye mali. Mali ina hatari. Mwenyezi Mungu anatuambia mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hiyo mali unapoipenda sana unaweza kufanya jambo la hatari. Hujawahi kuona watu wanaua kwa ajili ya mali? Nauliza ndugu zangu Waislamu, wapo watu wanaua kwa ajili ya mali. Mtu ambaye ni maskini anapokuwa amepewa zaka anakuwa hana chuki kwa matajiri, lakini hususani yule ambaye amemgawia zaka. Lakini zaka inaondoa ufukara wa jamii. Watu wanaotoa zaka wapo, basi wale mafakiri sana wanapukutika taratibu, na hatimaye jamii inakuwa yote ina mali kama ilivyokuwa zama za Umar bin Abdul Aziz. Lakini zaka mtu anapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni moja katika nguzo muhimu sana. Ukiangalia zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ya zaka ndio iko katikati. Wa zaka kwa usahihi wake na kuwapa wale wanaostahiki. Tukifanya hivyo tunaweza kubadilika na tukaitoa jamii yetu katika udhalili na kuipeleka katika ubora kabisa na kuishi maisha mazuri na ya mafanikio sana. Wenzetu katika baadhi ya nchi, kwa mfano Malaysia, wana kabisa mifuko mikubwa ya zaka ambayo inahudumia ndani ya nchi zao mpaka nje. Wenzetu Yemen wana baadhi ya mifuko inafanya kazi hiyo. Shime alaikum ndugu zangu, hapa Mbeya tumeanza barabara ya 8, ninawaombeni hata hapa tunaweza kufanya jambo hili, na tukilifanya hili kwa ikhlasi na kujitolea, Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika mbali. Jambo lolote kubwa huwa linaanza na watu wachache na watu wadogo, na wanakuja wanafanya jambo kubwa. Natoa wito kwa Waislamu wa Uyole, pamoja na majukumu yenu mengi mlionayo, pamoja na harakati zenu nyingi mlizonazo, jitahidini kutoa zaka, kwani kwa kufanya zaka mnasafisha mali zenu nyinyi wenyewe na kukijengea vizuri kizazi chenu kuwa kizazi bora, kizazi cha watoa zaka. Baada ya kuyasema hayo, nitoe shukurani za dhati kwa uongozi wa Idhar kwa kunialika kuwa mmoja wa waongeaji, lakini nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wangu Dr. Abasi Mshauri kwa namna anavyotulea sisi walimu wenzie pale Marwa na kutufundisha kwa ujumla. Lakini pia nitoe shukurani kwa ndugu yangu kipenzi Sheikh Abdul Kadir ambaye ni mwanafunzi mwenzangu lakini pia mshiriki mwenzangu katika kufundisha Marwa. Katika kusema kuna mapungufu, alkamalu lillahi. Naishia hapa. Kwa yale niliyopatia amepatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yale niliyokosea nimekosea mimi Hassan Mbarazi kutokana na mapungufu nilionayo, nisameheke kwa hayo. Wa ilahuna kafal makal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.